Ninajua uko hapa kwa ajili ya Chendo, na kifungo alichonacho Chendo ndicho nilichonacho mimi. Kwa macho ya kawaida huwezi kuelewa kama mimi ni mfu niliye hai, na utofauti kati ya mimi na Chendo, dawa aliyofungwa yeye mkononi mwake ndiyo iliyopo kiunoni mwangu.
Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo.
Sasa hapo ndipo napoanza kupata picha. Nilijaribu kujiuliza huyu binadamu anayevaa kisuruali na kipedo, sijui hiki kinaitwaje, kipedo si kiblausi. Wewe unawezaje kuishi na wafu huku? Kumbe uko miongoni mwa Chendu. Kwa hiyo Chendu kafunga hapa, wewe umefunga kiunoni. Ndiyo. Hata ule muda ambao tupo katika tendo letu, nikashangaa kiunoni mbona kuna kamba nyeusi? Labda nikasema kijijini na nini, masuala watu kununua nunua vile na nini za kutunga tunga zile, labda mnashindwa au cheni mnashindwa, ndio maana mnaweka kamba. Au tena nikarudi nikasema labda pengine labda ana uzazi, ana tumbo la mchango, ndio maana kafunga dawa ile pale nyeusi na nini. Kwa hiyo sikuwa na mawazo sana na ile dawa. Kumbe na wewe ni mfu.
Kabla ya Chendo, mimi ndo niliyetangulia kuwa katika kijiji hiki cha wafu.
Basi kwa hiyo naombeni, nimekwama.
Maelezo yako yamenigusa, nimekuwa radhi kukusaidia. Shunda, namsaidia rafiki yenu, lakini naomba hili swala mjomba asihusishwe, yaani asije akajua mtu yoyote. Huyu atabaki hapa, nyie mtakuwa mnaenda kulala kule kwa mjomba.
Nimekuelewa, ila chengine cha kujazia hapo, utambue tu mimi ni wako, japo mtarajiwa katika ndoa, kwa hiyo umakini tu. Mbali na yote nakuamini sana.
Cheupe bwana Cheupe, wala usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi wale wanaosema wale jogoo nini ile apandi mtungi nini ile nini joka nini na nafanya mimi ndo mie, yani kwamba nipo sina madhara, sing'ati wala sipulizi. Kaa kwa kutulia tu, kaa silencer.
Sasa tumeshakuwa tumeshiba hapa, mipango na ratiba. Tunaenda kulala saa hizi au? Sema muda wenyewe bado.
Bangi hizo.
Nina muda mrefu sana na niliwahi kujiuliza kwa nini kofia yako inahitajika sana. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukawakomboa wafu wote waliopo katika kijiji hiki. Hiyo kofia muda sio mrefu sana nilitamani kupokonya, lakini nilishindwa kuishika mikononi mwangu. Ndipo nilipojua kuwa siwezi nikakupokonya nafasi ulionayo na kumpa mtu mwingine ayatumie madaraka tofauti kabisa na yenyewe inavyotakiwa.
Sikia, mimi nimekuelewa vizuri sana na nakuahidi nitakusaidia. Kitu ambacho haukielewi, babu yangu mimi alikuwaga mganga mkubwa sana katika kijiji cha Mkongo Rufiji, na alipofariki aliuacha mkoba. Huo mkoba mjomba wangu akaanza kuuletea tamaa, lakini babu alikuwa anajua kabisa mjomba ana roho ya tamaa, anaweza akautumia mkoba vibaya. Akasema siwezi kumrithisha mwanangu ambaye ndo mjomba wangu, akaamua kunirithisha mimi mjukuu wake. Lakini kutokana na akili yangu ilivyokuwa ndogo na nienda Dar es Salaam kutafuta maisha, niliporudi nikasema labda pengine nikirudi kule mambo yamekuwa mikoba kidogo, ile itakuwa imenisahau, kwa sababu mimi sipendi kuwa mganga. Hiyo ndo tatizo. Mjomba akatumia hiyo njia, anautumia mkoba wangu vibaya mpaka nafika kipindi ameanzisha kijiji chake. Sasa ajue sasa atakuwa rais huku, si diwani, si mbunge wa hiki kijiji cha wafu. Sijamuelewa. Kaanzisha kijiji chake. Niko hapa kwa ajili ya kupambana na huyo mtu.
Stena, lengo la kupigia simu wewe uje hapa, mimi nimekutana na MC na nilikuwa naye na kanipa maagizo. Kaniambia wewe ukifika hapa usiondoke, tuwe pamoja, kwa sababu anajua tukiwa tofauti mbalimbali ni rahisi sana kukamatwa. Ila yeye katoka kaenda kwa mamake huko Kibiti, kachukua bodaboda ya mwenetu KP wa pale bondeni, kampeleka kule.
Bongobini, hivi unajua kila siku akili yako haikui? Yaani akili yako ni ya kitoto. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunafanya kazi za hatari sana. Na hii kazi ambayo tunafanya sisi haihitaji elimu wala akili. Bongobini, huyo MC akili yake iko sawa. Hivi tukikaa hapa kwa pamoja, wakatokea askari, tutakamatwa wote kwa pamoja. Cha kufanya kila mtu aishi kwake.
Ishi kwako, niishi kwangu, MC aishi kwake. Na ikitokea mmoja wapo kakamatwa, akinitaja. Oya Bongo Bini. Bongo Bini. Wallahi nakwambia Bongo Bini. Tutakuja kuonana wabaya. Ikitokea nikaenda jela, nitampiga mtu chupa kichwa.
Steno bwana, sasa chupa ya kichwa jela wanatolea wapi? Wakati pale kuna ulinzi tight kabisa.
Kikubwa ni kwamba kama unahitaji nikusaidie, basi onyesha ushirikiano kati ya mimi na wewe. Yaani kama atakuwa amepanga mpango fulani, wewe njoo unichonye mapema tu.
Huyo ndugu yako hawezi kurudi kwa sasa hivi. Ana kazi kubwa sana amepewa. Na yote hiyo ni kwa sababu tu anajua kila kitu kinachoendelea. Hatamani hata mara moja kukupa nafasi. Na ndio maana nikatumwa mimi kuja kukuragai wewe, ili mradi usahau ulichokifata na uwaze sana kuhusiana na mapenzi. Hata huyo mdoli aliyoko humu ndani ni kiumbe ambacho kina uwezo mkubwa sana. Niliamua kukupa ili uweze kujua wakati wote nitakapokuwa na matatizo. Najua ninachokifanya ni kosa kubwa sana. Sikupaswa nikwambie haya yote. Nimeamua kujitoa mwanga. Najua kuna kufa ama kupona. Ni yote kwa sababu nakupenda. Nimejikuta nakupenda Chumvi.
Hayo kweli hiyo. Jamani, kajeja. Kwa hiyo mimi nimemzagamua mfu. Lakini mfu mpaka anaweza kuitoa sauti ile kweli jamani, mfu huyo. Au mjomba wangu nyoko ya Mungu, namchukia. Sasa akitaka kunikwaza, huyu nilianza kumpenda kwenye nafsi yangu mie. Amue kweli. Hatutauana, sijui mjomba, sijui nani. Haki ya Mungu.
Hivi unavyoniona kwa sura yangu, jinsi nilivyo hivi, nikienda jela nitakosa unyapala? Lazima nitakuwa nyapala. Na nikishakuwa nyapala, nitakupiga chupa ya kichwa na nitakunyapalia. Ng'ombe.
Sikia Steno, mimi siwezi kumsaliti MC. Mimi unavyoniona na ukubwa huu, ujanja mwingi wote kanifundisha MC. Kwa sababu MC ni mwanangu sana, kanifundisha utundu, kanifundisha vitu vingi sana. We kama unaenda, nenda baba, mimi siwezi kuondoka hapa. Natulia tuli kama maji kwenye mtungi. Natulia kama pele, nenda. Yatakayo kukuta mimi sipo.
Mbona kama wako pamoja na mimi? Yaani wananikataa hivi hivi, yaani hawana ushirikiano na mimi. Kabisa mimi naondoke. Nikiondoka peke yangu, nikikamatwa peke yangu inauma. Bora mkamatwe wote, mnaweza mkateteana. Lakini unakamatwa peke yako nenda kukutana na askari huko pingu nde. Ndugu yangu.
Nenda baba.
Nenda wapi? Bwana, mimi wa kuondoka hapa. Mimi nyumbani hapa. Nenda wapi mimi kaka?
Tulia basi.
Mimi kuondoka hapa ndugu yangu bado sana. Unajua bwana, hii kazi tumeanza wote, tuimalize wote. Hata tukikamatwa tukamatwe wote. Lakini kukamatwa peke yako mtu inogi, haipendezi.
Kumbe umejua sasa, unaweza ukaondoka alafu mbele yako likakukuta jambo.
Mjomba, yule rafiki yake mwenyewe tuliokuambia ndio huyo hapa.
Mjomba. Yaani huyu ndio rafiki yako? Mbona ana tabia ya hovyo? Anasuka nywele kama makakapoa sheshoni. Anasuka nywele kama makakapoa. Kijana, mimi ninachokushauri kuwa simati. Nyoa nywele zako kama ni kapanki fulani hivi kazuri, au tunywele twa kitana tunatovutia. Kuwa kijana wa mstaarabu. Kwa wewe kijana wa shahenza wewe bro kweli?
Mzee, usichokijua huko nyumbani kwetu mjini hizi ni swags. Unajua ukikaa hivi na kuwa umekaa kiswaga zaidi. Sababu ukiangalia kina Diamond Platnumz kwa sababu ya mitindo kama hii wanapata marehemu kutoka Nigeria, South Africa, Marekani. Kwa hiyo nikikaa hivi, yaani nimekaa kiswaga, nimekaa kimaokoto zaidi. Alafu mimi siwezi kunyoa kawa nyasa. Si unajua mzee. Alafu nimekutana na mimi saa hizi ndo anza kunicharazia kama hivi. Washunda kama hivi tujikatae.
Taratibu bwana. Kibisa, hekima hupatikana kwa mtu mwenye busara. Halafu chengine, mkubwa akosei hata siku moja. Tambua sisi ni wageni na huyu ndio mwenyeji wetu. Kwa hiyo una kila sababu ya kumsikiliza kile anachosema. Kwani hujui kuvunga? Mjomba, samahani kwa niaba, naomba tusamehe.
Iye, mjomba. Hakuna shida kijana, nisamehe mimi. Jamani, karibuni welele mjomba. Kutali ntamuha, karibuni ndani jamani.
Mjomba, mi naona nikuache tu na vijana wako. Jamani, mjisikie mko nyumbani, mi naenda.
Ah, sawa.
Karibu ndani mjomba.
Tunu, hayo unayofanya unakosea sana. Na nakwambia kama mwanamke mwenzangu, tambua katika hii dunia kila mtu anatamani kukaa hapo ulipokaa wewe. Umeipata ndoa leo hii unaichezea kwa mikono yako miwili. Hivi ni kipi unachokosa kwa mumeo mpaka unadiriki kutoka kwenda kuchiti kwa yule mwanaume asiyojielewa? Hivi umefuata nini pale kwa yule mwanaume nikikuuliza? Acha hizo habari. Dunia sasa haitaki kuhangaika kama unavyohangaika. Rizika na ulipokuwa napo. Pale palipokuwepo waachie wenzio.
Umemaliza?
Nimeweka kituo sijamaliza.
Hivyo unajifanya wewe kungwi sana eh? Kuweza kuwafunda watu muda wote, si ndio? Mbona yako anakushindwa? Sasa basi kama una mimi wivu sana kumchiti mume wangu, olewa naye umchiti mume, sawa? Tena koma kunifuatilia katika maisha yangu.
Mazito. Ama kweli mambo kuwa yaone. Mimi na utu uzima wangu huu na kusimamisha wewe kukwambia jambo la msingi. Leo unanishushua na kuniambia nikome. Si ndio? Ina maana mimi katika familia yako sina yoyote ambaye nafanana naye kwa rika. Mbona watoto wa siku hizi mmekosa adabu? Mmekosa haya. Nakwambia kama mtoto wa kike utulie kwenye ndoa yako, ndio unanikomesha.
We mama, wewe umeona watoto wako juzi tu hapa. Au sio wewe? Yaani kipindi hiki kilikopata ukaa nyumbani na kuomboleza msiba watoto wako. Lakini we bado tu umesimama. Masikio juu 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 kufuatilia watu. We vipi kwani? We mama, naomba uniache. Na sitaki unifuatilie.
Mapenzi yanaweza kukuua. Ndio hata baba mtu aliongea, niachie mai wangu na mimi Tunu niachie nyau wangu. Bila hivyo tutapotezana.
Hivi unafahamu ni kwa nini niliamua kukusaidia?
Hapo bado sijaelewa. Ila tu nimejiongeza ile hali ya kibinadamu. Kwa sababu nyinyi ni wanawake, mna wema kama yule Wema alivyokuwa anamsaidia Manunu, na mimi nikajikuta kama Manunu, niko ndani na lamba lamba lipstick. Kwa hiyo nikaona ni moja ya msaada uliotoa kwa moyo wako. The way jinsi tunavyoonekana, kimuonekano wako ama jinsi unavyoniona niona mimi katika muonekano wangu, basi tu najitekenya tekenya mwenyewe basi maisha ndo yanawe.
Hapana, haipo hivyo. Mimi naufahamu ukweli wote, yaani nawafahamu waliohusika na hilo tukio.
Katika hiki kijiji sijawahi hata siku moja kukataliwa na demu, uso bwana. Sasa yule demu nahitaji nimkomeshe. Na ninavyoambia mnaona simu hii kanipigia bi mkubwa, dadangu mimi kabakwa. Sasa basi hiyo imeniuma kweli kweli. Dadangu kabakwa, yeye nani nisimbake? Wanangu nawaambia nataka tumtoe mtungo ule pale. Si unajua kwamba samaki anatakiwa kuliwa huku na huku eh. Mnasemaje hiyo?
Naondoka tukamalize mchezo.
Twendeni.
Chagama mpenzi wangu, kwa sasa hivi nitakuongopea hapa, nataka nikakate kuni, ila nikirudi nitakucheki, nitakwambia uje. Hicho ndo nachokupendea. Okay, sawa.
Salma! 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 Basi ndio hivyo. Mimi nilihofia kwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, nilihofia usalama wangu. Lakini nikashangaa kwamba hata wewe mtoto wa kiume umeshindwa kusema ukweli kwamba hauhusiki na hiyo kesi ili uwe huru, umeenda kubeba mzigo ambao si wa kwako.
Jasmine, labda nikwambie tu ukweli ama nikuelezee japo kwa uchache. Mimi sikujua kwanza kama walikuwa wengi. Nilijua ni yule yule tu mchiziboti mmoja, MC. Unajua MC mimi rafiki yangu, swaiba yangu, ni ndugu yangu, tulipofikia tunasaidiana mambo mengi sana. Kwamba alivyofanya lile tukio na tulivyokutana macho kwa macho, aliniomba, ndugu yangu, wewe ndio umeona na utakiwe kukaa hapa, nifichie siri. Nikaona ya nini mimi? Kwa nini nikae nimnyanyase ndugu yangu? Tukakubaliana kwa mipango rasmi.
Kutoka hapo mimi nikaondoka. Ningejua hivi mwenzenu mimi wala nisingekimbia. Umeona? Kumbe hata ningekaa ukweli ungepatikana. Kumbe ukweli mama unao. Jamani, ujinga huu.
Basi sawa, ondoa shaka kuanzia sasa. Yaani nitaendelea kuwa na wewe bega kwa bega. Nitahakikisha ukweli unajulikana. Wanakijiji wote watajua wahusika wakuu ni kina nani, ili wewe uweze kuwa huru.
Jamani mie MC we. Weupe pe, weupe mchana kweupe.
Shemeji. Shemeji.
Yasmin. Nani huyu?
Shemeji. Hivi hii ni haki inayoendelea katika hiki kijiji? Au serikali ipo wapi? Muuaji yupo katika hiki kijiji, lakini naona mwenyekiti achukui maamuzi yoyote yale. Kisofa yupo katika kijiji chetu na yeye ndio kambaka mpenzi wangu Salma mpaka amemuua. Nashindwa kuelewa kwa nini achukuliwe hatua yoyote.
Basi shemeji yangu.
Shemeji, mimi nimetoka kwa mwenyekiti, nimemwambia afanye kitu chochote kile, lakini sheria ifate mkondo wake. Kisofa akamatwe, na asipofanya hivyo mimi nitajua nini cha kufanya. Kisa kidogo. Moja kati ya visa vingi vya Othman Maalim, siku moja nilimsikia anasema kwamba kuna kijana aliwahi kumuuliza, akamuuliza, shehe, kuna mtu ametembea na mke wangu, vipi na mimi nikitaka kutembea na mke wake sinaruhusiwa? Maana nasikia kuna hadithi inasema alkisasu haku.
Hayai. Yaani unavyojali muda, yani hapo mimi ndo nakupendeaga. Hai, umehakikisha ujali na kinyerezi kingine. Asije kama mtu anakufuatilia nyuma nyuma huko eh. Hai. Hai. Muda wa maangamizi waga nipaga vita Urusi, sijui leo ni vita ya Pakistani.
Othman Maalim akasema hapana, hakuna hadithi inayosema kwamba alkisasu haku, lakini katika mambo tu ya kulipiziana visasi inawezekana. Kwa hiyo mimi kwa sababu kaniulia mpenzi wangu, na mimi nitamuua. Hiki kijiji nitachukiwa.
Hapana, usifanye hivyo shemeji yangu. Huo uamuzi wa kwanza ulioufanya wa kwenda kuongea na serikali ni uamuzi wa busara na umefanya jambo la hekima, lakini hilo unalotaka kulifanya sasa la kuchukua sheria mkononi, mi naona si la busara, kwani na wewe utakuwa mtuhumiwa kama alivyo yeye, au unataka na wewe uishi kwa kutafutwa? Mi naona tu ungeacha sheria ifate mkondo wake.
Sheria, sheria, sheria. Sawa, kweli sheria.
Chagama, mimi ni shemeji yako Jasmine, sio sheria.
Kweli shemeji, kweli shemeji.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui.
Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga,